Wafanyakazi wa vyuo vikuu wametishia kugoma kwa mara nyingine kufuatia wanachosema kuwa ni serikali kupuuza makubaliano yao. Akizungumza leo jijini Nairobi, katibu mkuu wa chama cha wahadhiri UASU Constantine Wasonga amesema vyama vya UASU na KUSU vimeipa serikali wiki moja tu kushughulikia malalamishi yao, ikiwemo nyongeza ya mishahara au la waandae mgomo mwingine.
Giving the government only 1 week to implement that return to work formula. Today is 15th, and our members expect new salaries next week. And what our members expect is 7 to 10%. We did simulation 2 weeks ago. The universities know what they are supposed to pay, and we don't expect anything less than what we negotiated for.
The Interministerial Committee be convened within the shortest time possible as agreed to finalize the remaining items of the CBA.
Kufungwa kwa chuo anuwai.